Katikati ya usingizi na ndoto naota, kichwani ananijia mchezaji aliyevalia jezi nyekundu ndani ya kikosi cha Simba. Huyu si mwingine ni Debora Fernandes Mavambo. Ngoja nikwambie kitu kuhusu Debora Fernandes Mavambo. Wacha nikueleze tu, ukiwa na Mavambo basi unakuwa na miongoni mwa wachezaji ambao ni zaidi ya mchezaji mmoja uwanjani. Hapa ni kutokana tu na aina ya ubora wake. Kwanza unakuwa na mchezaji ambaye hatari, anakupa uhakika wa matumizi sahihi ya nafasi utakazotengeneza bila kujali ni chache kiasi gani. Pili, hata katika siku ambayo hayupo katika ubora mkubwa sana kiwanjani, Mavambo bado huwa anakuwa hakika kwamba anaweza kukupa bao muda wowote kama ilivyokuwa katika mechi mbalimbali ambazo amecheza. Debora Fernandes Mavambo. Vuta taswira kweli kweli, chukua kitabu cha historia, chukua vitabu ambavyo vimewahi kuandika kuhusiana na wachezaji mbalimbali waliowahi kufika nchini Tanzania, kisha nieleze ni nani asiyekuwa na kiwango kama cha Mavambo. Debora Fernandes Mavambo katikati ya usingizi alikuja kama mtu aliyekuja kuwainua Simba na kuambia kwamba hapa mmepata mchezaji sahihi. Ngoja nikueleze jambo kidogo. Kwanza chukua kiti uketi, usiwe na haraka. Alafu nikwambie kwamba mtu ambaye benchi la ufundi na wachezaji wa timu pinzani wanamhofia muda wote wapo mchezoni, huyu ni miongoni mwao, Debora Fernandes Mavambo. Hii ni sababu tatu tu muhimu zaidi kuliko ile ya kwanza na ya pili. Nafasi nyingi wanazotengeneza Simba zinatokana na hofu iliyojaa katika mioyo ya mabeki wa wapinzani. Nikwambie kitu, wacha nikwambie unachokipenda zaidi ya kwamba wapo wachezaji kama vile kina Mohamed Hussein wapo uwanjani, viungo wengine pamoja na mabeki wanapenda nafasi ili wacheze timu. Lakini pia kwa upande wa Simba bado kuna kazi kubwa ambayo inaendelea kufanywa na wachezaji wengine mbalimbali ambao wanamfanya Debora Fernandes Mavambo kuwa mchezaji mzuri. Wafanyakazi watiifu kama wale ni ndoto ya kila bosi duniani, na hivi ndivyo ilivyo kwa Debora Fernandes Mavambo, ya kwamba mchezaji mtiifu, mchezaji mwenye kipaji, hiyo ndio ndoto ya kila kocha ambaye anahitaji kufundisha mpira. Ni aina ya mchezaji anayofurahiwa zaidi na makocha kama ilivyo kwa makocha ambao wanatumika katika timu mbalimbali kwa sasa. Mpe mchezaji yeyote yule ambaye anahitaji kucheza na Mavambo, atacheza kwa moyo wake wote. Mpe kiungo mshambuliaji, atacheza kwa akili yake yote. Mpe beki wa kushoto, atacheza kwa pumzi yake yote. Lakini pia mpe mshambuliaji ambaye atatokea benchi kisha kwenda kuingia nafasi ya Mavambo, ama Mavambo atokee benchi naye akafanye jambo, basi atakuwa na jambo la kujifunza kutoka kwa Mavambo. Amepambana sana Mavambo, bahati si bahati kwa sasa hivi ameendelea kuonyesha ubora wake ndani ya kikosi cha Simba. Huyu ndio mwamba Debora Fernandes Mavambo.